Njia. Unaandika lango kwa katika nini? Katika njia. Lango haliwezi likawekwa pasipo na njia. Ina maana lango likiwekwa pasipo na njia, basi lile lango halitapitika, kwa sababu penye njia pana nini? Pana mlango. Kwa hiyo ukiona mlango ujue tayari kuna nini? Kuna njia. Pale nyumbani kwako ulipotoka leo kulikuwa kuna mlango, si ndio? Mlango kulikuwa kuna njia ya kuendea, si ndio? Ulijua nikipita hapa nitaelekea nyumbani kwangu, nikipita hapa nitafikia mlango na nitafungua mlango wa kwenda nyumbani kwangu, si ndio? Lakini kama lango lisingekuwepo, usingeweza kupita. Kila unachokiona hapa duniani, leo naomba niende kiunabii kidogo. Amina. Wangapi wako tayari niende kiunabii kidogo? Kila unachokiona hapa kwenye maisha yako hapa duniani kuna mlango wake. Sasa tatizo linakuja kwa sababu hatuelewi, adui anatuvuruga hapo, kwa sababu anajua wewe utaenda kuomba kuhusu mafanikio yako, utaenda kuomba Mungu nipe kazi. Adui akuzuia na achupate kazi, lakini anafunga malango ya kuajiriwa, anafunga malango ya kuona matunda ya kazi yako. Na mara nyingi tunapoomba hatuombi kuhusu lango, tunaomba kuhusu hitaji lile tunalohitaji, na tunasahau kwamba kuna lango ambalo hitaji linapaswa kuleta kwayo mibaraka na mafanikio yetu. Leo tunaenda kugusa eneo muhimu sana, namna ambavyo lango hufungwa na namna ambavyo lango hufunguliwa. Amina. Na kama mlango wako umefungwa, mlango wa mafanikio yako umefungwa, hata ufanyeje hautaona matunda ya mafanikio yako. Kwa hiyo lazima mlango ufanye nini? Ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, ujue kuna mlango wa biashara. Kama ni kazi, kuna mlango wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokihitaji, elimu, kuna mlango wa elimu. Elimu, kuna mlango wa elimu. Sasa adui anafanya nini? Adui anaenda pale kwenye lango. Eneo ambapo adui ukaa na kushikilia ni kwenye lango, kwa sababu anajua pale ndipo mibaraka yako itapita, kwenye roho ile uliyoipokea. Kama ni roho ya kazi, anajua kwenye lango ndipo mibaraka yote ya kazi yako itapitia pale. Kama ni kwenye elimu, anaenda kwenye lango, anajua kwenye lango la elimu yako ndio mibaraka yako yote ya elimu itapitia pale. Kwa hiyo adui anafunga. Akishafunga ule mlango, ufanikiwi kabisa, ufanikiwi chochote. Unaweza ukaenda eneo, na pale unapoenda kama mlango hujafunguliwa kwako, hujafanikiwa. Ndio maana wale wanatafuta kazi, unashangaa unaenda kila ofisi hamna kazi. Baadaye unashangaa nyuma yako kuna mtu amepata kazi. Unasema mimi na nini, mbona na vyeti lakini sipati kazi? Shida ni ndogo sana, umefungiwa kwenye lango la ajira. Kwa hiyo wale wanaokuona hawakuoni kama mtu unayepaswa kuajiriwa. Nasema mimi nimekuwa mtu mzima sasa, siolewi. Kwa nini? Mbona wengine wanaolewa? Kuna mmoja akaniambia, nabii, hebu nitazame kweli na kasoro yote, kwa nini siolewi? Shida sio kasoro yangu, haleluya. Shida ni kwamba kwenye lango wamefunga, kwamba huyo hata kama afanye nini aolewe. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa kwenye biashara mnauza bidhaa wote, labda uko soko kuu pale, la unachokiuza jirani anakuuza anakiuza pia. Unashangaa kwa jirani wateja wanakuja, lakini kwako hamna anayekuja.
Kwa sababu kwenye biashara yako lango la wateja na faida imefanya nini? Imefungwa. Leo Mungu wetu afanye miujiza na ishara. Leo Mungu wangu afanye miujiza na ishara. Umekaa kwenye huduma yako unashangaa, unapiga kazi kweli, unaomba, unapewa maufunuo, lakini hamna njia inayofunguka. Hapana, hapana. Kuna mtu ameinterfere, amechezea lango. Amechezea lango. Amechezea lango. Amechezea lango. Na leo pale palipochezewa, pale palipofungwa, Mungu wangu anayo mastaki kwa ajili ya kufungua. Nasema Yesu wangu anayo mastaki kwa ajili ya kufungua. Kuna mtu anabarikiwa? Kama unabarikiwa mpigie Yesu kelele. Hallelujah. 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 Swali, je, mtu anaweza kafunga mlango wako? Mtu anaweza kangoa mlango wako? Mtu anaweza kachezea mlango wako? Unaweza ukajiuliza swali ukasema, nabii, sasa ina maana mlango mtu anaweza kaungoa, akauchezea, akauvuruga? Jibu ni ndio. Wanachokifanya wale wachawi na waganga ni kuinterfere na mlango. Kuinterfere na mlango. Ukishapata access kwenye mlango, umemshinda huyo mtu. Hana uwezo mwingine tena. Hana ujanja tena. Nilikuwa nafanya maombi usiku wa leo, baba akaniambia tatizo ni mlango. Adui akiwahi kwenye lango amekushinda. Maana Mungu anapoongea na kanisa la Philadelphia kupitia wale malaika saba, yule malaika anayepeleka ujumbe kanisa la Philadelphia kwenye Ufunuo Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo Yohana 3 ule mstari wa 8, Mungu anaongea jambo kwa kanisa la Philadelphia. Kwenye Ufunuo 8 ule mstari wa 8, Ufunuo 3 ule mstari wa 8, anasema najua unayo nguvu kidogo, huna uwezo. Adui anapambana wewe, huna uwezo, una nguvu kidogo. Na Mungu anasema hivi kwamba najua imani yako, najua ulivyosimama, lakini unayo nguvu kidogo, uwezo wako ni mdogo. Hivyo ninachofanya, itabidi nikupe lango lingine ambalo hao wanaoruga au wanaokuchezea hawataweza kufunga. Haleluya, haleluya. Anasema najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anapenda kanisa la Philadelphia? Anakimbia kwanza kwenye lango, kwa sababu ili wafanikiwe lango lazima liangaliwe sawa sawa. Ili mtu mmoja wa moto lao wafanikiwe, lazima lango liangaliwe sawa sawa. Lazima lango lichunguzwe sawa sawa. Ndio maana nimekuja dadangu mpendwa, kakaangu mpendwa ulioko hapa ndani na mtoto wangu, kwamba tatizo sio maisha yako, tatizo ni kwenye lango. Tatizo ni kwenye lango. Ndio maana Mungu anawaambia kanisa la Philadelphia kwamba unayo nguvu kidogo, lakini mimi nitakupa mlango. Na huo mlango nilikupa kwa kuwa najua anapenda kufunga funga milango, wanazunguka zunguka kufunga milango. Na Mungu anamwambia mtu mmoja aliyoko hapa siku ya leo kwamba najua kabisa maisha yako, najua kule unapokaa na unapoishi, najua mtaani kwako wana uzoefu wa kufunga funga milango, lakini sasa nitakupa lango kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo ndoa yako. Kuna mtu mmoja hujanielewa sawa sawa. Hujanielewa sawa sawa. Anasema najua kwa sababu una nguvu kidogo, wanachezea biashara yako sana, wanafunga lango kila siku. Unatafuta mtaji, wanafunga mlango. Unatafuta kazi, wanafunga mlango. Anasema sasa wakati umefika, atakupa mlango. Na this time huu mlango anaokupa Mungu wangu, ay, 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 ay. Watajaribu kufunga, wataweza. Watajaribu kufunga, wataweza. Watajaribu kufunga, wataweza. Kuna mtu mmoja mlango unapewa siku ya leo. Ay, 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 ay. Unajua kuna wakati unaweza kujiuliza hivi, biashara yangu hii mimi nimekosea nini?
Kila kitu inaenda vizuri, lakini huoni faida. Au naongea uongo? Adui amechezea mlango wako. Wakati umefika leo tupewe mlango. Kinachonipa amani ni kwamba ule mlango anaochezea. Unajua, ngoja nikwambie jambo. Miaka fulani nyuma nishapanga eneo fulani. Nikapanga nyumba, chumba changu eneo fulani. Tulikuwa wapangaji, nakumbuka kama sita hivi. Usiku vibaka wakawa wanakuja wanabomoa milango. Sasa mwenye nyumba toka kikao akatuambia, msijali, msiogope, wapangaji wangu msiondoke. Nataka nirekebishe. Hakutuambia atarekebishaje. Lakini tukashangaa mafundi wamekuja na vyuma na grili, kazi ikaanza. Akaweka vyuma na grill kwenye malango. Akaimarisha lango. Haleluya. Kuanzia wakati ule vibaka hatukuwaona tena. Mpaka Naama hata hawakusogea karibu tena. Hawakuja tena, walijua pale mlango umebadilishwa. System imebadilishwa. Ujumbe kwa kanisa la Philadelphia ambao ndio wewe na mimi siku ya leo, Mungu anasema anaenda kubadilisha mlango. Na anajua biashara yako, anajua kazi yako, anajua ndoa yako, anajua watoto wako, anajua elimu yako. Sasa ni kubadilisha mlango. Anasema anaenda kubadilisha mlango. Na mlango ambao anakuletea sasa, anasema hawataweza kufunga. Hawataweza kufunga. Natoa unabii kwa mtu mmoja siku ya leo. Natoa unabii kwa mtu mmoja siku ya leo. Naona mlango ukiletwa kwako ambao utakuwa na mibaraka. Waliokuwa wanakufungia watabaki wakichwa. Naomba uje nielewe sawa sawa. Naomba niweke namna hii. Kuna milango unaletewa mibaraka sasa, ambayo itakuwa inamimina mibaraka. Inamimina mibaraka. Na wakisema wafunge, najua watakuja kwa mbinu zao waliokuwa wamezoea. Wanajua kwa dada Jeni nafungaga tu, kwa dada Asha tunafungaga tu, lakini wakifika watasimama, watashangaa, mibaraka inashuka, lakini hawawezi wakafunga mlango wako. Hallelujah! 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 Mwambie mtu mmoja, nabii anajiandaa kuwasha moto. Mwambie bado anajiandaa kuwasha moto. Sema mibaraka yangu hilo kwa inapita kwenda kwa mwingine, kwa kuwa mlango wangu anajua kufunga na kufunga, sasa utakuja kwangu tu. Sasa utakaa kwangu peke yangu. Kuna watu ambao kila unapoenda sehemu hauoni mafanikio. Ni kweli uongo? Yaani mpaka ukaona labda nihame mtaa niende mtaa wa pili, lakini bado huoni mafanikio. Ndoa yako imeyumba sana, mpaka ukamwambia mume wangu labda tuhame hii nyumba, labda hapa kuna madondosho wanawangia ndoa yetu, lakini mnaenda mtaa wa tano bado mambo yanaharibika tu. Unajua umemwambia mpaka baba dadi nihamishe shule, labda hii shule kuna tatizo, lakini ulipoenda shule nyingine bado tatizo liko pale linakufuata. Kwa sababu kila unapoenda lango halifunguliwi, si ndio? Na habari njema kwamba hata kile ambacho amekuwa akizuia sasa malango atafunguliwa kwayo. Sema amina. Hallelujah. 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 Kuna mtu mmoja alikuja kwangu akaniambia, nabii, hebu angalizia kwenye unabii kidogo, kwa sababu sasa mimi nimejaribu kwenda eneo fulani, biashara haikuweza, nikaenda eneo la pili, biashara haikuenda. Sasa ninajaribu tena eneo hili, sijui nitaweza kweli. Nikamwambia eneo fulani na eneo fulani ulipoenda ulikuwa mwenyewe, wengine hawakufungua. Akasema wengine walifungua. Wengine nini? Walifungua. Walifungua. Nikamwambia hao waliofungua walifunga? Akasema hapana, wanaendelea nayo. Si hujawahi kuona wewe unajitahidi kweli kwenye biashara yako, lakini unashangaa kwamba hata hela ya kulipia ada kwa watoto unashindwa. Mwisho wa mwezi wewe na mwenye nyumba inakuwa ni kama paka na panya, mnakimbizana kwa sababu sio kwamba hutaki, lakini hauoni njia ya kulipa. Hawajawahi kuona unapita barabarani, wewe unaishia tu kumalizia window shopping kwenye maduka, lakini haujawahi kwenda kulipia ili uchukue nguo, kwa sababu sio kwamba hutaki, unatamani, lakini namna kwenda kulipa, kwa sababu huoni access. Unatamani huduma yako ya uimbaji uimbe hata usikilizwe na wewe, uende nje kama wenzako, lakini unashangaa kila siku uko pale pale, unaimbia pale pale, lakini hata mwingine hawezi akasema nimesikia ukiimba, kwa sababu upate kibali. Hujawahi kuona kwamba unajitahidi uwezavyo ili angalau hata kwa mume wako akuone, one kwamba wewe ni mwanamke unayefaa. Unafika mpaka unampikia mapochopocho, lakini jamaa limenuna tu. Unajaribu hata kufanya kile na kile, hamna kitu, mpaka hata unavaa nguo ya ubarikio, lakini anaoni uzuri wako, kwa sababu kuna lango limefungiwa sehemu ili asikuone unafaa, asikuone unafaa. Lakini habari njema siku ya leo kwamba yote aliyotendwa na adui, Mungu wangu atafungua mlango. Wakorintho wa pili 2 ule mstari wa 12. Kitabu cha Wakorintho wa pili 2 ule mstari wa 12. Ningependa muwe haraka kidogo, mnao mix, msizubae. Ule mstari wa 12, Paulo anajaribu kuelezea jambo kwenye Wakorintho wa pili 2 ule mstari wa 12. Anasema basi nilipofika Troa, anasema alienda kwa ajili ya injili ya Kristo. Anasema basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Haleluya. Anasema alifunguliwa mlango katika Bwana. Ngoja nikwambie jambo. Injili ya Paulo na Paulo ni mambo mawili tofauti kabisa na lango, kwa sababu lango linajitegemea Bwana. Unaweza ukawa na vyeti vyako, una PhD, lakini kama lango halijafunguliwa, PhD yako ni sifuri. Unaweza ukawa mrembo mpaka ukaitwa Rose, lakini kama huna mlango kwenye ndoa, na hamna cha ndoa pale. Unaweza ukawa na sifa fulani, unaweza ukajua biashara fulani, lakini kama lango limefungwa, hamna access pale. Na Paulo anasema alipofika Troa kwa ajili ya injili, kitu cha kwanza Paulo aliangalia lango. Akasema lango lilifunguliwa kwa ajili yangu. Lango lilifunguliwa kwa ajili ya injili. Ndio maana habari njema, kuna mtu ulipofika kwenye ndoa yako lango lilifungwa, lakini leo litafunguliwa kwa jina la Yesu. Ulipofika kwenye biashara yako lango lilifungwa, naona likifunguliwa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu wiki utatembea kwa maringo. Kila ukipita lango limefunguliwa. Kila ukipita lango limefunguliwa. Kila ukipita lango limefunguliwa. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho yuko hapa kanisani. Mtoto wangu wa kiroho ambaye yuko hapa kanisani alikuja kwangu. Akaniambia baba, akaniambia dadi ubarikiwe. Akaniambia dadi, ninachanganyikiwa. Sijui nifanye nini. Nikamwambia unachanganyikiwa nini? Akaniambia dadi, ni mtaa wa pili sasa nimehama. Watu wananichukia. Nachukiwa. Nasema nikitoka nje wananiimbia nyimbo, mara wafunge kanga, wananipatia mipasho, hawanisalimi. Wakina mama wanakaa vikundi wananisema pale uani. Mpaka mwenye nyumba amenitumia notice. Anasema nihame. Anasema niondoke sasa. Mwenye nyumba ameniambia niondoke dadi. Nikamwangalia, nikamwambia binti wangu, shida sio wewe. Shida sio mwenye nyumba. Shida sio wapangaji wenzako wanaokuchukia. Shida ni mtu mmoja amefunga mlango wako. Amefunga mlango wako. Nikamfanyia deliverance akafunguliwa. Ilipofika huduma iliyofuata kaja kwangu.
uso unang'aa na meremeta. Akamwambia, binti wangu imekuwaje? Akaniambia, dadi, nilipofika pale nikatumia chumvi ya upako na maombi ulioniombea. Asubuhi ilikuwa ni siku ya takataka. Anasema nikabeba takataka niondoke pale nipeleke. Niliyekutana naye mlangoni wa kwanza ni mwenye nyumba aliyenipa notice wiki iliyopita. Akaniambia, binti wangu upogi, ulisafiri? Ulisafiri? Nikashangaa huyu mtu amenipa notice, alafu sasa ananiambia nilikuwa nimesafiri, mbona sipo? Nikana kwamba nimekuwa mgeni machoni pake, nilikuwa sipo wakati alimeshanipa notice. Kuna watu wengine adui ameshawapa notice, sijui naongea na nani, lakini kuna mtu mwingine ameshapewa notice na adui, na adui ameshakupa notice kwenye biashara yako kwamba wateja wasije, wameshakupa notice kwenye ndoa yako kwamba ifungwe, wameshakupa notice kwenye maisha yako kwamba usifanikiwe. Lakini imekuja kwa habari njema, Mungu wangu afungue malango katika jina la Yesu. Binti wangu akaniambia, nabii, akaniambia dadi, sikuamini kwamba mwenye nyumba aliyenipa notice leo ananiuliza nilikuwa nimesafiri, mtoto wangu nilienda wapi? Amesahau notice aliyonipa. Kuna watu leo kutasaulika mikosi na balaa waliotumia, kutasaulika maneno waliowasemea, kutasaulika yale waliowatupia. Naona kutasaulika na ana habari njema. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nakupa habari njema mrembo wangu ulioko hapa, utatembea kwa maringo kesho, kutasaulika yote waliokuwekea, yote waliokusemea. Nakupa habari njema baba yangu ulioko hapa, kutasaulika mapito uliyokuwa nayo, watashangaa kwa kuwa ya kale yamepita na sasa atakuwa mapya. Oh, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Listen, listen. Akaendelea kuniambia akasema, sikuamini, napiga hatua tatu, yule mama anayeongoza genge mle ndani kwenye pale uani kwa kunisema, ananifuata, anasema, dada fulani, naomba nikubebee takataka yako, nikubebee takataka yako, nipeleke mimi kwenye lori. Yule aliyekuwa anamsema amsalimii, anaongoza genge, sasa nimebeba takataka yake, amembebea takataka, amembebea mauchafu, anena kwenye lori. Kuna habari njema, kuna ujumbe nampa mtu mmoja, kuna ujumbe naleta kwa mtu mmoja. Wale waliokusema, wale waliokuvuruga, watabeba ya matakataka yote waliokuwekea, watabeba wao, watabeba wao, watabeba wao, watabeba wao. Woo! My Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God. Mungu anasemaje kwa ajili yako? Huu ni ujumbe wa Mungu wangu. Huu ni ujumbe wa Mungu wangu kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11, Agano la Kale. Agano la Kale, Isaya 60 mstari wa 11. Mungu ana ujumbe anakuletea kwako siku ya leo. Tunapoenda kufunga ibada leo, Mungu amenituma nilete specific message, nilete specific message, nilete ujumbe huu mahususi kwa ajili yako. Amesema, Baraka, peleka ujumbe kwa watoto wangu katika kitabu cha Isaya 60 mstari ule wa 11. Akaniambia kwamba malango yako naye atakuwa wazi daima, hayatafungwa binti wangu, hayatafungwa kijana wangu, mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Na mtu mmoja, na mtu mmoja, na mtu mmoja humu ndani, nampa ujumbe wake siku ya leo. Kuna mtu mmoja humu ndani, nampa ujumbe wako siku ya leo. Malango yako yanafunguliwa, malango yako yanafunguliwa, malango yako yanafunguliwa, malango yako yanafunguliwa. Natoa message, natoa ujumbe, iende mpaka kuzimu siku ya leo, iende mpaka kuzimu siku ya leo. Pale walipokaa na ufunguo wako wauachie, walipokaa na mlango wauachie. Natoa taarifa, natoa information, walipokufungia wauachie.
Naongea na mtu mmoja aliyoko hapa. Nahisi kutetemeka, nahisi uwepo wa ajabu, nahisi nguvu ya ajabu. Natoa taarifa leo, walipofungia malango waachie, walipofungia njia waachie. Ujumbe uende mpaka kuzimu siku ya leo. Waliposhikilia lango lako waachie. Natoa ujumbe huu, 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 natoa ujumbe huu. Simama hapo ulipo. Natoa ujumbe huu, natoa ujumbe huu, natoa ujumbe huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natoa ujumbe huu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. My Lord, my God, my Lord, my God. Mtu mmoja paza sauti yako, sema natoa ujumbe huu. Sema natoa ujumbe huu. Malango yangu yanakuwa wazi, yanakuwa wazi, yanakuwa wazi. Hayatafungwa, hayatafungwa daima, hayatafungwa usiku wala mchana. Unajua kwa nini usiku wala mchana? Turudi kwenye Isaya 60 ule mstari wa 11, nikuambie siri. Nataka niachilie siri siku ya leo. Nataka niachilie siri siku ya leo. Unajua kwa nini usiku wala mchana? Kwa nini Mungu anasema usiku na mchana? Kwa sababu kuna watu wanateseka na vita vya usiku. Mchana wanakuachia, usiku wanakufuata. Usiku wanacheza na lango wanakufungia. Usiku wanacheza na lango wanakufungia. Nataka nikupe habari njema siku ya leo. Hii inasikiliza, lakini uelewe kwamba vita vya usiku vinasikitisha. Usiku umelala ndio anakuletea ndoto. Unaona unapelekwa kwenye mtihani. Unaona unaingia kwenye darasa la pili. Ulishamaliza darasa la pili miaka iliyopita, lakini usiku wa jana eti umerudi darasa la pili, umekuwa kadoncho. Eti sasa unafanya mtihani wa darasa la pili, hata miguu yako haishiki chini sakafuni. Imekuwaje? Ni usiku. Ni usiku. Ni usiku. Ni usiku ndipo wanapofungia mlango wa maisha yako. Unashangaa usiku mambo ya balaa na mikosi na kufuata, mambo yako hayafanikiwi. Usiku. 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 Ni usiku ndio unaona kabisa umetoka, umeenda kijijini, alafu unatembea kwenye matope, unatembea kwenye matope na miguu yako ni peku, hujavaa viatu. Ni usiku, ni usiku. Ni usiku. Ni usiku ndio unashangaa hauna nguo mpaka unaona aibu, nitaendaje mtaani nyumbani leo? Ni usiku ndio walivyokuvua mavazi yako ya heshima, wauvika mavazi ya aibu. Ni usiku. Ni usiku ndipo ulipoota unashuka kwenye ngazi na ngazi inataka kuvunjika. Ni usiku. Mungu ananiambia ule mlango wanaochezea usiku hawataugusa tena. Ule mlango wanaochezea usiku hawataugusa tena. Mungu anasema hata mchana, hata mchana ukienda tena dukani kwako utafunguka mlango. Ukienda tena kwenye maisha yako patafunguka mlango. Hautateseka na kulia tena. Namwambia mtoto wangu mmoja, hutateseka na kulia tena. Najua kwenye maisha yako umetoka machozi sana, lakini leo Mungu anakupa mlango mwingine. Mungu anakupa mlango mwingine. Mungu anakupa mlango mwingine. Naona Mungu akimpa mtu mmoja mlango mwingine. Najua kabisa, nataka nikwambie habari njema. Katika siku za kufunguliwa ni leo. Katika siku ambayo utajiachilia kwa Mungu ufunguliwe ni leo. Katika siku ambayo utaruhusu hata ile pepo la kiburi lililokaa kwako liondoke ni leo. Katika siku ambapo hautaona aibu, utasema Mungu niko hapa, nifungue ili unipe mlango uliofunguka, ni leo. Naona ng'ambo ya mto kuna mabilionea.
Siku ya leo naona ng'ambo, baada ya maombi ya leo kuna mabilionea watakaozaliwa hapa. Kuna matajiri watakaozaliwa hapa. Kuna watu ambao watazaliwa hapa ambao watakuwa ni wafanyabiashara mashuhuri. Kuna watu ambao watasafiri mpaka nchi za nje kwa ajili ya biashara. Baada hapa tu kuna watu ambao naona watavalishwa pete kwa ajili ya harusi. Baada hapa tu kuna watu wanatafutwa, walikusahau watakutafuta siku ya leo. Baada ya leo kuna miujiza itatendeka. Naona maajabu yatafanyika. Yuko wapi huyo nayemwambia, Mungu wangu anza kumgusa, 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 Mungu wangu anza kumgusa.